Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwa mgumu, goli limepatikana dakika za mwisho. Unafikiri hasa shida ilikuwa wapi?
Tumekutana timu zote nzuri kwa kusema kweli kwamba Simba si timu yetu, timu nzuri. Azam nao pia timu nzuri. Kwa hiyo hata sisi tulitarajia kwa mechi itakuwa ngumu na kweli kilichotokea ndio hicho, mechi ilikuwa ngumu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo.
Dabi sasa mnaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo mna mchezo unaofuatia kwenye ligi lakini pia na fainali. Unazungumzaje?
Sisi hiyo fainali ipo, lakini kwamba sasa hizi tunajiandaa na mchezo wa ligi ambao tunacheza tarehe 3. Kwa hiyo kuna maandalizi yake ambayo tutajiandaa. Kwa hiyo mimi naomba tu wana Simba wote waweze kujitokeza siku ya tarehe 3. Mimi na imani tutapata matokeo.
Furaha yako kucheza katika kiwanja cha nyumbani Erasto
Kwa kusema kweli kwanza napenda kuwashukuru sana wangoni wenzangu wote ambao wa kunyumba ambao walijitokeza leo hapa kwamba wameweza kutupa support kubwa sana.
wako nyumba.
Yaani wamenipa support kubwa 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 sana. Yaani sina cha kuwalipa, lakini nawashukuru sana kwa hii kitu walichokionyesha ni kikubwa sana. Kwa hiyo mimi na imani nina deni kwao, lakini tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tutafanikisha. Kwa hiyo nawashukuru sana wanasongea wote.
Nyoni, ulikuwa nje wakati bao linapatikana, kwa uchache tunaweza kuzungumziaje lile bao?
Goli zuri, goli zuri. Kitu kilichotokea ni umakini kwamba sisi tuliongeza umakini zaidi na tumeweza kupata goli. Asante sana.
Asante Nyoni.
Hapo.